Hey! Acheni! Kwa nini mnampiga huyo?
Mwizi huyu.
Kati yenu nani kaibiwa?
Kwani wale wako wapi?
Karne hii mpambe ana nguvu kuliko mwenye mali. Mmepataje ujasiri wa kumpiga mwizi wakati hakuwaibia nyinyi? Na kama kweli nyinyi mnaweza kuhukumu, kwa nini msipate vitabu na maandiko? Kwenye kitabu cha Bakari kinasema, mkimkamata mwizi mkateni mkono, lakini muhakikishe ana kithibitisho. Na kwenye kitabu cha Yuda kinasema, mwizi mkimkamata mpeni mikate hale ashibe, alafu mrusuni aondoke. Basi kesho hatoiba tena. Nyinyi mmeokota jiwe, mapanga, visu, mnataka kumjeruhi mtu wakati hamna uhakika kama yeye ni mwizi. Amuone haya? Amuone aibu nyinyi? Hala. We brother. Brother.
Vipi? Mbona hakuna watu hapa? Wameenda wapi?
Watu wameshaenda kuzika.
Wameenda kuzika?
Hey, na tangu muda alioenda sasa hivi watakuwa wanarudi.
Ruksa kwenda kuzika ametoa nani? Eh? Aliyakuwa mimi naondoka hapa nimewaambia wasende kuzika mpaka mimi narudi. Nani ametoa ruksa kwenda kuzika? Nilijua nina askari, kumbe mpuuzi tu. Kwa nini umeenda kuzika? Na nilikwambia nini kabla sijaondoka? Nisikilize Kamote. Nimekuuliza kwa kutumia kinywa changu, na wewe unatakiwa unijibu kwa kutumia mdomo wako. Unapoonyesha ishara ya dole gumba hivi nashindwa kukuelewa. Naomba unipe jibu kamili. Kwa nini mmeenda kuzika?
Kwa sababu
haijafika zamu yako bado. Ikifika zamu yako utanipa majibu. Alafu ukiangalia hii sura unaifananisha na adui gani kuu wa Kihindi? Amrish Puri, Paresh Rawal au Tania? Woo! Alafu katika huu mtaa watu wengine wamenitunga jina jipya, wananiita Makumazani. Sichekeshi mjomba. Na kuuliza tena kwa mara nyingine Kamote. Mimi nimeondoka, nimekwambia kwamba msiende kuzika mpaka narudi. Nani ametoa ruksa ya kwenda kuzika? Nani?
Mimi kawaida yangu naijua. Ukitwaga sheria nafuata vile vile. Lakini bwana mjomba hapa alitoka ndani akaleta amri yake kwa kudai mwili ulikuwa unaharibika. Na ni kweli hilo mimi nilikuwa nalithibitisha kwa sababu kweli mwili ulikuwa kuharibika, harufu unatoa. Lakini nilijaribu kutetea haki yako kama kaka. Ulivyosema binti asizikwe hadi wewe urudi. Lakini kama unavyojua mchele mmoja ukiwa ndani ya ungo baba si rahisi kusurvive. Kwa hivyo nilidondoka chini, mjomba akashikilia usukani. Kwa mimi nani?
Kwa sababu maiti ilikuwa inaoza. Mnasemaje?
Kweli.
Yes.
Tumezika.
Ah. Kwa hiyo huyu mjomba ndo ametoa ruksa kwenda kuzika, si ndio?
Kama unavyoona.
Kwa hiyo mjomba unachukulia rahisi, si ndio? Eh? Yaani wewe umetoka ulipotoka, umejipa mamlaka na kutoa ruksa zako za kipumbavu. Unajua mimi nimeishi na vipi dadangu? Eh? Unajua nimeishi na vipi? Sikiliza mjomba. Mimi ndio Doko aka Kipalaingwe au Ngumbe la Nyani, Professional Masumbwi Tyson. Kama nilivyokuambia, na jina jipya wananiita Makumazani. Oya wi! Oya wi! Wenye vipara tuchekeshe hata siku moja mjomba. Kwa hiyo unachukulia poa au sio? Mimi kukosa kumzika dadangu, unachukulia poa?
Tyson, Tyson, Tyson. Wewe mtoto vipi? We. Tyson. Wewe mtoto vipi? Eh? Huyu si mama ndio mjomba au mjomba ndio mama?
Mwambie.
Anapaswa kutoa amri kwa sababu huyu ndio mimi. Ukisikia mjomba ndio mama.
Kwa hiyo mama, wewe unachukulia rahisi, si ndio? Unachukulia rahisi mimi kukosa kumzika dada yangu, si ndio? Unajua kiasi gani mimi nimeumia na huu msiba? Eh? Unajua kiasi gani mimi nimeumia kumpoteza dada yangu? Mimi nimeumia sana mama yangu. Nimeumia kiasi kwamba hata sijui nini nifanye. Alafu mjomba ajui mimi nimeteseka vipi na familia yangu. Yeye amekaa huko siku zote tu, alafu anakuja anatoa ruksa zake za kipumbavu pumbavu. Kwa nini mimi nikose kumzika dadangu? Kwa nini nikose kumzika dadangu? Unachukulia rahisi? Mnanisema sema tu.
Ishi hapo hapo. Ishi hapo hapo. Eh? We mtoto, mtaa wote watu wanakuogopa wewe. Mimi mwenyewe unanisumbua sababu nini? Bora ungekufa wewe kuliko binti yangu. Tyson! Tyson, kwa nini unanisumbua mimi jamani Tyson? Bora ungekufa wewe kuliko binti yangu jamani. Tyson!
Kikongwe bibi.
Ndugu zangu katika Bwana, leo ni furaha iliyoje katika kanisa letu kuwa na ibada takatifu ya ndoa kati ya vijana wetu ambao wameamua kuishi pamoja kama Mungu alivyoelekeza katika kitabu chake kitakatifu Biblia. Tuko na kijana wetu hapa Fashion na binti yetu Sonia. Hawa kwa pamoja wameamua kufanya jambo lililo jema lenye utukufu mbele za Mwenyezi Mungu. Tumeona katika kitabu cha Mwanzo Mungu aliumba vitu vyote duniani na baadaye akamuumba Adam, lakini akaona si vema amwache awe mpweke, naye akamfanyia msaidizi wake, naye ni Eva. Kwa maana hiyo basi, kijana wetu Fashion na binti yetu Sonia wameamua uamuzi ulio bora na kwenye.
Kwa hiyo furaha yako wewe kuniona mimi namkosa Sonia, si ndio? Furaha yako wewe kuniona mimi nateseka. Unajua ni machungu kiasi gani ningeyapitia endapo ningemuoa Sonia? Unajua ningeishije duniani endapo ningemuoa Sonia? Sasa nisikilize vizuri. Mimi sio mpumbavu kama unavyofikiria. Kawaida yangu nikikikosa kitu nahakikisha na mwenzangu naye anakikosa. Sasa leo hii mimi na wewe hakuna ambaye atakayempata Sonia.
Kwa hii natakiwa nimpeleke tu hospitali.
Taarifa.
Tyson, mimi nachohisi yule mjinga kahama mji. Maana nimekaa leo toka asubuhi, nimekula mingo, lakini hamna cha zaidi. Ninachokiona ni geti tu la mlango wake na kipazia kimo mle ndani, wala hata hakitingishiki. Mimi nahisi kahama mji yule bwege.
Yaani sio wewe kukesha pale getini kwake. Yaani mimi nimezunguka huu mji wote nimemaliza. Vichochoro vyote nimepita, lakini yule bwana sijabahatika kukutana naye hata kidogo. Na kama unavyojua huu mji ni mdogo sana huu. Yaani mtu akifanya tukio ni rahisi sana kupatikana. Lakini yule bwana nimezunguka kote sijamuona. Inaonyesha kabisa ni kweli kabisa kahama huu mji.
Kamote, Mawenge.
Baba.
Naam.
Kama mnavyojua jinsi gani nimeumia kumpoteza dada yangu. Kama dada yangu ameilamba hii ardhi na kama dada yangu ameulamba huu mchanga, na yeye lazima aajibike. Na yeye lazima nimuue.
Sawa sawa. Katika hilo tuko pamoja. Na hata ukienda jela tutaondoka wote. Mimi ndo chawa wako, hamna chawa mwingine kama mimi. Nasikia kule jela kuna vigodoro. Tutalalia wote baba, unaionaje hiyo?
Hii imekaa sawa. Wenye vipara Ah!
hatuchekeshi.
Nyie mna vipara nyie? Eh? Mna vipara nyie?
Ah, samahani. Mwenye kipara hatuchekeshi.
Maisha hii. Twendeni nyumbani.
Ni Sonia Osman na Fashion Steven. Karibuni sana. Majibu yenu yako tayari. Kama tukikumbuka mwanzo tumefanya vipimo vya utambuzi wa maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa pamoja kama mtu na mpenzi wake, si ndio? Tumefanya vipimo kama tulivyoongea awali, tukashauriana, tukajadiliana, tukajua HIV inaambukiza vipi, mtu anajikinga vipi. Si mnakumbuka?
Baadhi ya vitu ambavyo vinavyofanya mtu anapata maambukizi ya ukimwi. Kuchangia vitu vya ncha kali, kujamiana na mtu zaidi ya mmoja.
Ngono zembe tunaziita.
Yani ngono zembe. Yeah.
Hivyo ndo sababu muhimu ambazo zinaweza zikamfanya mtu akapata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Unakumbuka ulisema kuwa njia zipi ambazo zinaweza zikamfanya mtu akajikinga na maambukizi ya virusi vya ukimwi?
Njia ya kwanza kutumia kinga.
Ndio.
Njia ya pili kuwa na mpenzi mmoja, alafu kutokufanya ngono zembe pia inasaidia.
Vipi endapo ukakuta mwenza wako ana maambukizi ya virusi vya ukimwi? Je, ni hatua ipi ambayo utaichukua?
Maradhi tumeambiwa wanadamu, hivyo ni kawaida tu, nitalipokea.
Sonia, vipi endapo ukakuta mwenza wako ana maambukizi ya virusi vya ukimwi? Je, ni hatua ipi ambayo unaenda kuichukua?
Kwa sababu nampenda, nitazingatia kila kitu ambacho ulichosema dokta. Nitashirikiana naye kwa kila jambo, nitakuwa naye kwa kila hatua.
Basi haina shida, kwa vile ni kwa swala la ndoa lazima majibu tushirikishane, kwa sababu mnaenda kuwa mwili mmoja, si ndio? Sonia na nani Fashion, si ndio? Haya, haina shida. Majibu huwa yana aina tofauti tofauti, sawa, kwenye jinsi ya kuyasoma. Inaweza ikasoma mstari mmoja, ikasoma mistari miwili, au inaweza ikasoma mistari mitatu. Kwa lazima tujue mstari mmoja inamaanisha nini, mistari miwili inamaanisha nini kwenye kipimo chetu. Sawa? Kipimo kikisoma mstari mmoja inaonyesha kuwa hakuna maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa leo. Mstari mmoja kwenye kipimo chetu. Kipimo kikisoma mistari miwili ina maana kuna maambukizi ya virusi vya ukimwi, lakini tunaweza tukapima tena kwa kipimo kingine kwa ajili ya kuconfirm, si ndio? Mstari mmoja hakuna maambukizi, mistari miwili kuna maambukizi. Mbona mmepoa? Ni kawaida, sawa. Ondoeni hofu, kwa ni kama mwanzo tulipokuwa tunapeana elimu, sawa. Kwa hiyo tutaenda kupeana majibu. Tunaanza na nani?
Anza na huyo.
Kwa nini wewe? Haya, tukianza na Fashion, eh? Haya, Fashion kwa leo hapa kipimo chako kinaonyesha mstari mmoja kama unavyoona, sawa. Ina maana hauna maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa leo. Hongera. Sawa. Kipimo chako kipo hapa, tutamshirikisha na mwenza wako, sawa. Naone kinaonyesha mstari mmoja, si ndio? Kwa vile wote mmepima pamoja, lazima tuwashirikishe majibu, si ndio? Ehe, kipimo chako kinaonyesha mstari mmoja, ina maana kwa leo kipimo chako kinaonyesha hakuna nini? Maambukizi ya virusi vya ukimwi, si ndio? Tukija kwa Sonia, sawa, kipimo chake cha awali hapa kinaonyesha mistari miwili. Fashion, yote yanawezekana kama tulivyosema awali, unaweza ukaishi na mwenza ambaye ana maambukizi, wewe hauna maambukizi, na bado msiambukizane maambukizi ya virusi vya ukimwi. Fashion, Sonia, Sonia.
Sasa mbona umetoka katika chumba cha daktari hali ya kuwa bado tunaendelea kupewa ushauri?
Tukapewa ushauri au wewe ndo kapewa ushauri ulioathirika? Hivi ulisikia wapi katika huu ulimwengu mtu alioathirika akaishi na mtu ambaye hajaathirika? Wewe ulisikia wapi? Nisikilize Sonia, mimi katika maisha yangu nilikuwa na ndoto ya kuishi na wewe, lakini sikuwa na ndoto ya kuishi na wewe ukiwa umeathirika. Na maanisha siwezi tena kuwa na wewe. Alafu pale nilipokupangia kodi ilikuwa imeisha jana. Kama Mungu tu kaniambia nisilipe kodi ili tuje tupime, nijue kwamba wewe umeathirika, pesa yangu ipone. Sonia, kuanzia sasa mimi na wewe basi.
Unaniweka macho wazi nikikesha kuwaza, yani bure najipa kazi vinavyojimaliza. Wanavuta taswira kipi nilichokukwaza, jibu nakosa naona kabisa uliamua kuniumiza. Sunaisineza nikawa bubu, maana songei kigugumizi. Radha penzi lako inanizuru, hata selewi neza nkawa chizi. Mana mawenge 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 mana mawenge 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 na mana mawenge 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 na mana mawenge mawenge mawenge.
Inauma? Pole sana. Mimi najua inauma kuacha na mwanaume unayempenda. Sonia, hapo ndipo utakapokuja kujua ni nini maana ya upendo. Kwa sababu mtu yeyote anayekupenda hawezi kukuacha kamwe katika kipindi kigumu kama hichi. Unanielewa?
Karibu. Sonia, mbona umekuja na mtu mwingine tofauti?
Samahani dokta.
Ndio.
Mimi naitwa Mfinanga.
Ndio.
Huyu Sonia ni mwanamke ambaye nampenda sana. Na hata majira unaniona nao sasa hivi.
Ndio.
Yote nimeyapata kwa sababu ya Sonia. Anyway, tuachane nayo yote. Sio jambo ambalo limenileta hapa ofisini kwako.
Ndio.
Nimepata taarifa kwamba Sonia ameathirika.
Hiyo taarifa umepata kwa nani?
Sonia mwenyewe kaniambia.
Sonia, umempa taarifa yoyote?
Yeah, doctor.
Yeah, kanipa taarifa mwenyewe.
Sawa sawa. Ndio, nakusikiliza.
Anyway, doctor, mimi nilitaka nijue. Inawezekana mimi nikaishi na Sonia, namaanisha kwamba kumuoa akiwa na virusi vyake hivyo hivyo.
Ndio. Ndio.
Na mimi sina viambukizi vya ukimwi. Na nisipate.
Ndio, inawezekana kuishi na mtu mwenye maambukizi ya virusi vya ukimwi akiwa yeye ana maambukizi, wewe hauna maambukizi ya virusi vya ukimwi na bado usipate maambukizi ya virusi vya ukimwi. Lakini inabidi tujue na hali yako, je, una maambukizi au hauna maambukizi ya virusi vya ukimwi? Kikubwa mmekubaliana, hilo linawezekana.
It's okay, mimi niko tayari doctor.
Basi haina shida, tufanye hivyo.
Okay.
Mama. Unaenda wapi?
Wewe unavyotoka safari zako, nakuuliza unaenda wapi na unarudi wapi?
Lakini mama, msiba jana tu tumezika wa dada yangu. Namaanisha kwamba msiba hujaisha vizuri. Alafu leo wewe mama wa binti yako ambaye amekufa unaenda kuzurura katika mitaa au unaenda kutangatanga katika mitaa. Afadhali mimi ni kaka, lakini wewe ni mama. Ulipaswa utulie kwanza nyumbani mpaka msiba upite vizuri. Ndio maana nikakuuliza unaenda wapi?
Sasa nakwambiaje? Hapa nilipo najisikia homa, najisikia kitapitapi, sijui malaria, sijui UTI, sijui nini, bila ya kumuona Mfinanga. Kwa hiyo naenda kumtafuta Mfinanga.
Lakini Tyson,
Hii ni vita ya familia. Hupaswi kuingiza neno hata kidogo. Funga bakuli lako. Mama, siamini kwamba unachokizungumza kinatoka ndani ya kinywa chako. Kwa sababu unajua fika binti yako kabla umauti hujampata amedondoka nyumbani kwa Mfinanga. Alafu leo hii unaniambia kwamba unaenda kumtafuta Mfinanga. Jamii yote inajua kabisa binti yako kabla ya kufa alidondoka kwa Mfinanga alafu ndio akafa. Alafu wewe unasema unaenda kuonana na Mfinanga. Hivi ni kweli mama?
Ninavyokuambia hapa niko serious, tena niko serious. Naenda kumtafuta Mfinanga vijiwe vyote. Kama sikumuona nafika mpaka nyumbani kwake.
Lakini kama wewe kipale ingwe umepigaje hapo?
Acha shobo.
Wewe unacheka nini?
Sasa kama kitu kinachekesha mimi nisicheke.
Sikiliza we mbwa, rudia tena kutia neno hapo. Awamu hii ngumi ya sugunyo pang'ang'a we.
Baba nimekoma, nirudii.
Na ukome pang'ang'a we.
Sasa nasemaje? Haijalishi kama mwanangu alienda kwa Mfinanga akaanguka mpaka akapata ajali. Ado. Kwa kunichunguza chunguza tu mambo yangu kila siku kunichunguza.
Bibi kaelewa show.
Kamote. Unamwona mama yule? Yule anamfuata Mfinanga na lazima onane naye. Mimi namjua mwenyewe mama yangu. Kwa hiyo nataka umfuate nyuma nyuma mpaka utakapomuona amekutana na Mfinanga. Nipigie simu muda wowote, saa yoyote. Sawa?
Baba, hiyo ni sheria. Naomba kizibo.
Niombe na mimi basi.
Huyu atabaki na mimi.
Kwa hiyo
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah.
Shekhe, mimi kwa majina naitwa Mfinanga. Mimi ni kijana mtaa huu, japo sio maarufu sana. Huyu bibi anaitwa Sonia. Ni mwanamke ambaye mimi nampenda sana, lakini kwa bahati mbaya hapo alipo ameathirika. Tumetoka kwa daktari, tumejaribu kuzungumza naye, lakini ametuambia kwamba inawezekana mimi nikamuoa Sonia akiwa ameathirika hivyo hivyo na mimi sijaathirika na nisipate virusi. Hivyo Sonia hapo alipo hana wazazi na ni mtoto ambaye amezaliwa nje ya ndoa. Nilikuwa nataka kujua inawezekana mimi nikamuoa Sonia na kufunga naye ndoa pasina ndugu zake au wazazi?
Mashallah, mashallah, mashallah. Kijana wewe ni jasiri, tena ni mfano wa kuigwa. Vijana kama wewe kwenye ulimwengu wetu huu tulionao ni wachache sana. Labda tu niwape elimu kidogo. Maradhi yameumbiwa binadamu, imma viumbe, na maradhi hayo hayo hakuna aya hata moja iliyozungumza mtu anapokuwa na maradhi basi atengwe, anyanyapaliwe. La hasha, hakuna hiyo. Na wewe kijana umeubeba ujasiri pasi na kuweza kumnyanyapaa wala kumtenga, upendo wako ukawa umesimama pale pale na kuhitaji kuwa naye huyu binti na kufunga naye ndoa. Ndio maana nikasema wewe ni mfano wa kuigwa. Labda tuende kwenye dhima yako uliyokuja nayo kijana. Umesema huyu binti wazazi wake wamefariki, wametangulia mbele ya haki, na yeye ni mtoto wa nje ya ndoa. Swali lako kwamba unaweza kufunga naye ndoa? Jibu ni kwamba kama itakuwa binti wazazi wametangulia mbele ya haki, haizuii kufunga ndoa. Kama binti amezaliwa nje ya ndoa, pia haizuii kufunga ndoa, isipokuwa kuna hekima zinatakiwa zifuatwe. Anatakiwa apatikane ndugu ambaye amezaliwa na huyu binti, ndio anaweza kusimamia hiyo ndoa na kutoa idhini ifungwe. Ima kama itakuwa hakuna ndugu, basi apatikane walii ambaye anaweza kusimamia ndoa ya huyu binti ili kapata kufungwa ile ndoa. Kwa hiyo jibu kamili la swali lako, unawezekana kumuoa huyu binti pasi na shaka yoyote, isipokuwa tu jambo la mwisho, ili ndoa ifungwe iwe thabiti, kunatakiwa maridhiano katika nyinyi wawili, baina yako muoaji na huyu muolewaji.
Sasa wewe ndio umeleta tamko hili, inamaanisha upo ridhaa, lakini huyu ni binti ambaye ndo anaenda kuolewa. Labda nimuulize tu binti, binti, upo tayari kuolewa na huyu kijana?
Ndiyo Sheikh, niko tayari kuolewa na kijana.
Nakuuliza tena binti, kwa ufasaha na ulimi wako unene vizuri na kutoka ndani ya nafsi, upo tayari kuolewa na huyu kijana?
Nathibitisha kwa ulimi, nipo tayari kuolewa na Mfinanga.
Hapo nadhani kijana hakuna shaka tena wala hakuna kizuizi. Anaporidhia binti, basi ndoa hupita.
Mfinanga, unajua ni mwanaume wa tofauti sana. Leo hii nimesimama hapa naona fedhea, uso wangu pa kuweka sina. Sikujua hapo mwanzo kama una mapenzi ya dhati kiasi hichi. Licha na kuathirika kwangu, lakini unaonyesha kunijali na kuwa karibu na mimi. Yote nilokutendea, lakini ukuvunjika moyo hata siku moja au kunifuata. Nisamehe sana Mfinanga, na kuahidi nitakupenda, nitakujali na nitakuthamini pia. Naomba unipokee, nakupenda sana Mfinanga.
Sonia, hata usilie. Unajua wewe ni mwanamke ambaye nakupenda sana. Najua nimepitia maumivu, nimekubali kudhalilika, yote tu kwa ajili yako. Najua uamini mpaka sasa hivi nimejiona maradhi, umeathirika, lakini bado tu nimekubali kukuoa. Yote kwa sababu ya mapenzi, yote kwa sababu ya upendo wa dhati niliokuwa nao dhidi yako. Yote kwa yote, nataka kutengeneza maisha na wewe, nikimaanisha kwamba safari yangu ya uzee nataka nizeeke na wewe. Ondoa wasiwasi, kwa sasa wewe ni mke wangu na hapa ndo nyumbani kwetu. Karibu chumbani kwetu. Nakupenda sana. Karibu.
Subiri, subiri.
Ah, wewe mbona unamzuia asiingie ndani? Ha? Huyu ni mke wangu na hapa ni chumbani kwake. Wewe kama naye unamzuia asiingie ndani.
Kuna kitu kimejificha ambacho nyie hamkijui. Juzi usiku nilimuona yule bibi ambaye anakulilia wewe kimapenzi. Kwa macho yangu haya mawili nimemuona akifukia uchawi hapa katika kizingiti chako cha mnango. Tena akinuia kwamba mwanamke yoyote akitambuka hiki kizingiti chako na kuingia humu ndani anakufa.
We kikongwe bibi, we kikongwe wewe, we kikongwe bibi. Nang'ang'ana ng'ang'ana, kutwa wishi kunifuatilia, umenasa kwa kijana, usiku simu unajililia, Kwako naona mapenzi, kwangu razi unaniachia, na kuheshimu kama mama mzazi, unanijulia. Tena ngozi imesinyaa, maji ya jioni, jua limezama. Nitoke nawe mtu mzima, hivi mbele za Mungu nini nitasema? Mama, mama, unamzaa baba ukiwa umesimama, utaniparana mambo ya kubemendwa, shindo kusimama. Kikongwe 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 kikongwe, umri wa bibi. Kikongwe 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 kikongwe,